Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Karibu hapa tunazungumza stori za kimichezo na burudani. Nimeona taarifa kubwa kwelikweli kutoka kwa Jemedari Said, miongoni mwa wachambuzi wa Crown FM. Ameandika kwamba Clement Ward Mzize ni bora zaidi kuliko Jean Othos Baleke. Ameandika ukitazama kwa sasa wote tumekuwa tukiwazungumzia Dube na Mzize. Mimi naelewa ubora wa Baleke ila hajafika level za Clement Mzize kwa sababu Mzize anaweza kushiriki michezo zaidi. Lakini pia akasema Baleke huyu ambaye alifunga goli zaidi ya 10 ndani ya Simba hawezi kumfikia Clement Mzize kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Naona pia kuna Juma Ayo akajibu hapa akasema yes, kwani kufunga ni shida? Mwalimu anataka mshambuliaji ambaye anaweza kufanya majukumu tofauti uwanjani na Mzize na Dube wanamzidi hapo Baleke. Naona watu wamereact kweli kweli hii story ya kwamba Clement Mzize ni bora zaidi ya Jean Othos Baleke. Nadhani Baleke mnamkumbuka watu wengi akiwa na TP Mazembe, akiwa na Simba Sports Club. Utakumbuka wakati yupo na TP Englebert Mazembe aliwafunga Simba miongoni mwa magoli mazuri sana, goli la acrobatic kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakumbuka Simba alipote kwa Mkapa game iliisha 1-1 akichomoa John Raphael Bocco, lakini walivyoenda kule Lubumbashi Kongo, Simba alipoteza mabao licha ya kwamba Simba alitangulia kwa bao la Manuel Arnold Okwi, lakini bado hawakufua dafu mbele ya vijana wa kikosi hiki cha Kunguru Weusi. Kuna muda ambao Baleke pia Mazembe walimtoa kwa mkopo akaja Simba, ndipo watu wengi walimfahamu Jean Othos Baleke ndani ya ardhi ya Tanzania. Alionyesha performance nzuri, alikuwa ni mtu ambaye anafunga, alikuwa anaonyesha ubora mkubwa sana. Nadhani watu mnakumbuka namna moja ama nyingine alivyokuwa anaisaidia Simba. Kuna wakati anaondoka Simba, dirisha dogo la msimu uliokuwa unapita, alikuwa amefikisha mabao 8. Iliwachukua muda sana wachezaji ambao walikuwepo ndani ya Simba ku replace ama kuhakikisha wanafika ile records ya yale magoli ambayo Jean Othos Baleke alikuwa ameyaacha, kwa sababu alikuwa ameondoka, lakini ndiye alikuwa anaendelea kuwa top scorer mpaka ikamlazimu Saido Ntibazonkiza akaja kufunga mabao mengi zaidi, napo Saido alifunga mabao ya njia ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukijaribu kucompare, naona watu wengi wanaangalia hili sakata. Je, ni kweli Clement Ward Mzize ni bora zaidi kuliko Jean Othos Baleke? Hii ni kauli ambayo ameizungumza kocha wa Young Africans Miguel Gamondi Master. Wacha na mimi nichakate hii taarifa kiundani zaidi ama niweke wazi. Binafsi Baleke ni bora kuliko Mzize kwa sababu Baleke anakuofa vitu vingi zaidi kuliko Clement Ward Mzize, kwa sababu moja, huyu Mzize ambaye wanasema ni bora kuliko Baleke alishindwa kuipeleka Young Africans nusu finali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita kulingana na performance ambayo alionyesha kwenye game mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kumbuka Baleke kuna msimu aliwafunga Horoya, kuna msimu aliwafunga Wydad, namna ambavyo alikuwa na pace. Kumbuka Simba wakati anacheza kwenye AFL, namna mchango wa Jean Othos Baleke ulivyokuwa mzuri zaidi mpaka anaenda kuweka pressure, Simba anapata sare ugenini ya bao 1-1. Kwa hiyo ukijaribu kuona Baleke ni mtu ambaye be matured, amesha mature, ana experience ya kucheza ligi ya mabingwa, ana experience ya kucheza tournament tofauti tofauti. Lakini Clement Ward Mzize ni kijana ambaye bado hajabi matured, anaelekea kuwa matured. Kwa hiyo ukijaribu kucompare ubora ambao yuko nao Clement Mzize na ubora ambao yuko nao Jean Othos Baleke, binafsi naona Baleke ana experience kubwa zaidi, kitu ambacho kinafanya watu wengi sasa wamuone Mzize ni bora kuliko Baleke, kwa sababu mpaka hivi sasa Mwalimu Miguel Gamondi hajampa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu Baleke ambao mnasema ni bora zaidi ya Mzize, I believe me, kama akipata nafasi atakuwa mtu mzuri sana na mtu ambaye ataendelea kuimbwa, kwa sababu kama nakumbuka kwenye game za kirafiki Young Africans wakati wapo kule South Africa, wapo kwenye tour, Baleke alipata nafasi muda kidogo tu alienda kufunga bao, lakini toka amepata nafasi kwenye ile game moja tu hajapata nafasi nyingine tena. Tumeshuhudia kwenye mechi dhidi ya CBE amepata nafasi tu dakika moja dakika mbili, bado hajakucheza kwa sababu zile zilikuwa ni dakika za nyongeza. Kwa hiyo kama Baleke atapata nafasi ya kucheza Believe me, atakuwa ni bora zaidi ya Clement Ward Mzize kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana finisher, ni mchezaji ambaye ukitazama anafunga kwenye kila engo, kichwa ukipeleka anafunga, mpira chini anafunga. Ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni mviziaji, yaani yeye ashajenga ukaribu na nyavu. Na ni kwa sababu gani nimezungumza hivi? Ameenda kule Libya amefunga takriban mabao kadhaa, ameenda ametoka TP Mazembe alikuwa anafunga, amekuja Simba anafunga, ameenda Young Africans anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye popote anaenda kucheza, tofauti na Mzize. Huyu Mzize, believe me, kama akitoka Young Africans akienda timu nyingine, mtaanza kuzungumza wote, tumpe muda tumwangalie atafanya nini. Kwa hiyo mimi binafsi naona Jean Otis Baleke ni bora zaidi kuliko Clement Ward Mzize. Lakini pia nawe unaweza ukaniwekea maoni yako hapo. Unaona je, Mzize na Baleke unaondoka na nani hivi sasa kwa current situation? Lakini pia nataka nikusomee na baadhi ya comment za wadau hapa, namna ambavyo wame comment hapa kuhusiana na Clement Mzize pamoja na Jean Otis Baleke, yupi bora zaidi? Wanasema kwa sasa Yanga wanafananishwa wao kwa wao wenyewe. Hapa anasema mimi ningekuwa huyu Mzize ningefocus na JKT nikayacha kuiandama Yanga. Wachezaji wa Yanga walivyo na sifa, siku wakikutaka JKT rekodi inabadilika. Lakini hapa anasema Gamondi kashajua kucheza na akili za wachambuzi. Lakini hapa anasema kuna watu wana makasiriko sana. Lakini hapa anasema yale yale ya Okra Magic. Yale yale ya Okra Magic yameanza sijui kujirudia tena. Hapo mimi sijamuelewa. Anasema Baleke anamzidi Mzize, ila wachambuzi wengi ni fata upepo. Mchezaji akifanya vizuri mechi moja mnamuona anajua sana. Huyu hapa anasema hapo mmeongea, Baleke ni mchezaji mzuri ila sio bora, iko hivyo. Huyu hapa anasema mtoeni kwa mkopo aende Ken Gold. Sijui amtoe Jean Otis Baleke ama sijui amtoe Clement Mzize mmoja. Hapa sasa mimi sijamjua. Huyu anasema huko sawa Jemedali. Huyu hapa anasema why hamzungumzii wachezaji wa akina Boko? Kwa nini akina Boko hawazungumziwi? Ameandika hivyo, lakini huyu ameandika Clement Mzize ni bora za kuliko Jean Otis Baleke. Naona comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na sakata hili la Clement Mzize pamoja na Jean Otis Baleke. Na wewe pia unaweza ukaweka comment hapo, umewekewa mezani Clement Mzize pamoja na Jean Otis Baleke, utaondoka na nani kwa current situation, na ni yupi ambayo unaona anaweza akainufaisha timu? Lakini hii ni kauli ya Miguel Gamondi Master, amezungumza kwamba anaheshimu uwezo ambao alikuwa nao Jean Otis Baleke, ila anapaswa kusubiri kulingana na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. MK Habari.